Katika nchi ya Tanzania iliyopo mashariki mwa bara la Afrika, ndipo unapopatikana Mlima Kilimanjaro ambao ndio mrefu kuliko milima yote barani Afrika. Kilimanjaro ipo kaskazini mwa Tanzania na ndipo shughuli za kupanda mlima kwa watalii hufanyika. Kuna njia takribani 6 za kupanda mlima huu ambazo ni Lemosho, Rongai, Mweka, Umbwe, Machame na Marangu. Lakini njia maarufu ya kupanda mlima huu ni njia ya Marangu ambayo hupendelewa na watalii wengi. Safari ya kupanda mlima Kilimanjaro katika njia ya Marangu huchukua takriban siku 4 kufika hadi kileleni na siku moja kushuka hadi kwenye lango kuu la kupandia mlima, hivyo kukamilisha siku 5 za mzunguko mzima. Kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa na kadri mwinuko unavyozidi, watalii wanashauriwa kuanza maandalizi miezi 3 kabla ya kupanda mlima huu. Maandalizi haya yanajumuisha matembezi ya muda mrefu, kula mlo kamili na kunywa maji kwa wingi. Kauli mbiu ya kupanda mlima Kilimanjaro ni kupanda polepole. Hii inasaidia watalii kuzoea mazingira ya mlima yanayobadilika kila kukicha. Unapoanza kupanda mlima Kilimanjaro, utakutana na msitu mnene kuanzia katika lango kuu la Marangu, ambapo watalii watatembea kilomita 8 kwa mwendo wa saa 3 hadi kufika katika kituo cha kwanza ambacho kinajulikana kama Mandara. Kadri mwinuko unavyozidi, ndivyo baridi linazidi kuongezeka na pia uoto asili unabadilika. Hapa utakutana na vichaka vidogo na nyasi fupi. Kituo cha Horombo ndipo watalii wanafanya mazoezi ya kupanda mlima na kuzoea mazingira, hivyo watakaa katika kituo hiki kwa siku 2 ambapo watapanda hadi eneo la Zebra Rocks na kurudi kambini Horombo. Siku ya tatu safari ya kuelekea kituo cha Kibo inaanza na mandhari pia inazidi kubadilika. Hapa watalii watapita kwenye eneo la nusu jangwa.
Umbali wa kutoka kituo cha Horombo mpaka Kibo ni kilomita 9 kwa mwendo wa saa 5. Aina ya mavazi pia inabadilika kadri mwinuko unavyozidi. Watalii wanatakiwa kuvaa mavazi ya kuzuia baridi kali. Safari ya mwisho ya kupanda mlima Kilimanjaro huanzia kituo cha Kibo na kuelekea katika kilele cha Uhuru kwa takriban mwendo wa saa 6. Hali ya hewa hubadilika katika eneo hili, baridi kali na ufinyu wa hewa ya oxygen pia huongezeka kwa kasi. Kabla ya kufika katika kilele cha Uhuru kuna vituo vingine viwili ambavyo ni Gilman's Point ambapo ni umbali wa kilomita 4 kwa mwendo wa kutembea saa 5. Watalii pia watapita kwenye kituo cha Stella Point ambacho kipo umbali wa kilomita 4.5 kutoka kituo cha Kibo. Baada ya hapo ndipo safari ya kuelekea kilele cha Uhuru huanza. Uhuru ndio kituo cha mwisho katika mlima Kilimanjaro kilichopo kilomita 6 kutokea kituo cha Kibo. Shangwe na furaha isiyo na kifani inaonekana katika nyuso za wapanda mlima waliofanikiwa kufika katika eneo lenye mwinuko mrefu kuliko yote barani Afrika.